Habari kubwa asubuhi hii hapa tunakuletea marais wa Marekani waliouawa na walionusurika kuuawa wakiwa wagombea. Jaribio la kumuua Donald Trump siku ya Jumamosi iliyopita sio kisa cha pekee cha ghasia za kisiasa zilizowalenga marais wa Marekani, marais wa zamani na wagombea wa urais. Kuna matukio ya mauaji na majaribio ya mauaji ambayo yametokea tangu kuanzishwa kwa taifa hilo mwaka wa 1776. Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani. Lincoln alikuwa ni rais wa kwanza kuuawa. Alipigwa risasi na John Wilkes Booth mwezi Aprili tarehe 14 mwaka wa 1865 wakati yeye pamoja na mkewe Mary Todd wakihudhuria onyesho maalum la vichekesho kwenye ukumbi wa michezo wa Ford huko Washington DC. Lincoln alipelekwa kwenye nyumba iliyo kando na barabara kutoka katika ukumbi huo kwa ajili ya matibabu baada ya kupigwa risasi nyuma ya kichwa. Alifariki asubuhi iliyofuata. Kuunga mkono haki za watu weusi kulitajwa kuwa ni ndio sababu ya mauaji yake. Miaka miwili kabla ya mauaji hayo, wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kuhusu utumwa, Lincoln alitoa tangazo la uhuru kwa watumwa ndani ya shirikisho. Lincoln alirithiwa na makamu wa rais Andrew Johnson. Jamaa aliyempiga risasi rais huyo na yeye alipigwa risasi na kuuawa Aprili 26 mwaka 1865 baada ya kukutwa amejificha kwenye nyumba ya shambani huko Virginia. Rais wa pili ni James Garfield, rais wa 20 wa Marekani. Wanasema Garfield alikuwa ni rais wa pili kuuawa miezi 6 baada ya kuchukua madaraka, wakati akitembea kwenye kituo cha treni huko Washington mwezi Julai mwaka 1881 ili kupanda treni kwenda New England. Alipigwa risasi na Charles Alexander Graham Bell, mvumbuzi wa simu, alijaribu bila kufaulu kuitoa risasi hiyo iliyokuwa kwenye kifua cha Gabriel na kutumia kifaa maalum alichobuni. Rais aliyejeruhiwa vibaya alitibiwa katika ikulu ya White House kwa wiki kadhaa, lakini alikufa mwezi Septemba baada ya kupelekwa ufukweni mwa New Jersey. Jamaa aliyempiga risasi alipatikana na hatia na kuuawa Juni mwaka 1882. Rais mwingine ni William McKinley, rais wa 25 wa Marekani. William alipigwa risasi baada ya kumaliza hotuba huko Buffalo, New York, Septemba 6 mwaka wa 1901, wakati akipeana mkono na watu waliokuwa kwenye mstari. Mwanaume mmoja alifatua risasi mbili kifuani mwake akiwa karibu. Madaktari walitarajia William atapona, lakini uozo ulitokea karibu na majeraha ya risasi. Alikufa Septemba 14 mwaka wa 1901, miezi 6 tu baada ya kuanza muhula wake wa pili. Alirithiwa na makamu wa rais Theodore Roosevelt. Aliyempiga risasi alikuwa ni kijana ambaye anafahamika kwa jina la Leon, asiye na ajira, mkazi wa Detroit, mwenye umri wa miaka 28 tu. Alikiri kumpiga risasi rais huyo. Alipatikana na hatia na kuuawa katika kiti cha umeme Oktoba 29 mwaka wa 1901. Rais mwingine ni Franklin D. Roosevelt, rais wa 32. Franklin, wakati huo rais mteule, baada tu ya kutoa hotuba huko Miami, ndipo risasi zilisikika nyuma ya gari lake lilikuwa liko wazi. Rais huyo hakujeruhiwa katika shambulio hilo la Februari mwaka 1933, lakini lilimuua meya wa Chicago Anthony Kelmaki. Jamaa aliyompiga risasi alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifo. Rais mwingine ni Harry S. Truman, rais wa 33 wa Marekani. Truman alikuwa akiishi Blair House ng'ambo na barabara kutoka White House. Novemba mwaka wa 1950, watu wawili wenye silaha walivamia nyumba yake.
Tumai hakujeruhiwa, lakini polisi wa ikulu ya Marekani pamoja na mshambuliaji mmoja waliuawa wakati wa kurushana risasi. Polisi wengine wawili wa ikulu walijeruhiwa. Oscar Collazo alikamatwa na kuhukumiwa kifo mwaka wa 1952. Rais huyo alibadilisha hukumu hiyo kuwa ni kifungo cha maisha jela. Aliachiliwa kutoka gerezani mwaka wa 1979 na Rais Jimmy Carter. Rais mwingine ni John F. Kennedy, rais wa 35 wa Marekani. Kennedy aliuawa kwa kupigwa risasi na muuaji aliyejificha alipokuwa ziarani huko Dallas mwezi Novemba mwaka wa 1963 akiwa na mke wake Jacqueline F. Kennedy. Milio ya risasi ilisikika wakati msafara wa rais ukipita katikati mwa mji wa Dallas. Kennedy alikimbizwa katika hospitali ya Parkland ambako alifariki muda mfupi tu baadaye. Alirithiwa na makamu wa rais Lyndon B. Johnson ambaye aliapishwa katika chumba cha mikutano ndani ya Air Force One. Ndiye rais pekee aliyekula kiapo cha urais kwenye ndege. Saa chache baadaye mauaji hayo, polisi walimkamata Lee Harvey Oswald baada ya kupata sangara ya mshambuliaji huyo katika jengo la karibu la Texas. Siku mbili baadaye, wakati Oswald akitolewa makao makuu ya polisi kwenda jela, mmiliki wa klabu ya usiku ya Dallas Jack Ruby alimwendea na kumpiga risasi Oswald. Rais mwingine ni Gerald Ford, rais wa 38. Ford alinusurika majaribio mawili ya kuuawa ndani ya wiki kadhaa mwaka wa 1975 na kujeruhiwa katika majaribio yote. Katika jaribio la kwanza, wakati Ford akielekea kwenye mkutano na magavana wa California huko San Pesto, mwanachama wa genge la uhalifu Charles Manson aitwaye Legs Foni alijipenyeza kwenye umati wa watu barabarani, akachomoa bastola na kuelekeza kwa Ford, lakini hakuifyatua. Fromm alihukumiwa kifungo na kuachiliwa mwaka wa 2009. Siku 17 baadaye, mwanamke mwingine Sarah Jayne alimshambulia Ford nje ya hoteli huko San Francisco. Wanasema mwanamke huyo alifyatua risasi moja na kumkosa. Mpita njia aliyekuwa karibu alimshika mkono wakati akifyatua risasi ya pili. Mwanadada huyo alifungwa gerezani na kuachiliwa mwaka wa 2007. Rais mwingine ni Ronald Reagan, rais wa 40. Baada ya hotuba huko Washington DC mwezi Machi mwaka wa 1981, wakati akielekea kwenye gari lake la msafara alipigwa risasi na John Fletcher Jr. aliyekuwa kwenye umati wa watu. Reagan alipona risasi hiyo, lakini watu wengine watatu walipigwa risasi vile vile, ikiwa ni pamoja na mwandishi wake wa habari James Brady ambaye alipoza kwa risasi hiyo. Mpigaji risasi huyo alikamatwa na kuzuiliwa katika hospitali ya wagonjwa wa akili baada ya mahakama kumkuta hana hatia kwa sababu ya ugonjwa wa akili. Mwaka wa 2022 mpiga risasi huyo aliachiliwa kutoka na usimamizi wa mahakama baada ya hakimu kuamua, akasema kwamba hakuna hatari tena kwake mwenyewe na kwa watu wengine. George W. Bush, rais wa 45. Bush George alikuwa akihudhuria mkutano wa hadhara huko Tbilisi mwaka wa 2005 na rais wa Georgia wakati bomu la kutupwa kwa mkono liliporushwa kwake. Marais wote wawili walikuwa nyuma ya kizuizi cha kuzuia risasi wakati guruneti hilo lilipofunikwa kitambaa lilipotua umbali wa futi 100. Guruneti hilo halikulipuka, hakuna mtu aliyejeruhiwa. Mrusha bomu huyo alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Mwingine ni Theodore Roosevelt, mgombea wa urais. Rais huyo wa zamani alipigwa risasi huko Milwaukee mwaka wa 1912 alipokuwa akifanya kampeni ya kurejea ikulu ya Marekani. Rais huyo hapo awali alihudumu mihula miwili kama rais na aligombea tena kama mgombea wa chama cha tatu. Karatasi zilizokunjwa na kikasha cha chuma la miwani kwenye mfuko wake vilipunguza athari ya risasi hiyo na hakuumia sana. Mpiga risasi alifahamika kwa jina la John Shkati alikamatwa na kukaa katika hospitali ya wagonjwa wa akili maisha yake yote. Robert F. Kennedy, mgombea wa urais. Kennedy Alikuwa akitafuta uteuzi wa urais kupitia Demokrati alipouawa katika hoteli kule LA muda mfupi tu baada ya kutoa hotuba yake ya ushindi kwa kushinda mchujo katika jimbo la California mwaka wa 1968. Kennedy alikuwa ni seneta wa Marekani kutoka katika jimbo la New York na ni ndugu wa Rais John F. Kennedy ambaye aliuawa miaka 5 kabla. Watu wengine watano walijeruhiwa kwa risasi. Jamaa aliyepiga risasi alifahamika kwa jina la Sirhan. Sirhan alipatikana na hatia ya mauaji na kuhukumiwa kifo. Baadaye ilibadilishwa kuwa ni kifungo cha maisha jela. Mgombea mwingine ni George C. Wallace, mgombea wa urais. Wallace alikuwa akitafuta uteuzi wa urais kupitia chama cha Democrat wakati alipopigwa risasi katika kampeni huko Maryland mwaka wa 1972, tukio ambalo lilimfanya kupoza kutoka kiunoni kwenda chini. Wallace, gavana wa Alabama, alikuwa ni maarufu kwa maoni yake ya kibaguzi ambayo baadaye aliachana nayo. Mpiga risasi alifahamika kwa jina la Anthony Barr, alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo, aliachiliwa mwaka wa 2007. Hao ndio marais wa Marekani ambao wengine walikosokoswa na wengine walifariki kabisa kwa kupigwa risasi kutokana na harakati za kisiasa ambazo zilikuwa zinaendelea katika nchi hiyo kubwa duniani ya Marekani. Kwa hiyo Donald Trump na yeye anaingia katika kumbukumbu kati ya marais ambao wamenusurika, wamepitia katika tundu la sindano baada ya kukosokoswa na risasi Jumamosi iliyopita.